Wanachama wasiopungua 27 wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab wameuawa katika operesheni kadhaa zilizofanywa na jeshi la Somalia katika eneo la Shebelle kusini mwa nchi. Taarifa ya jeshi inasema kwamba wanamgambo hao wameuawa katika operesheni tofauti zilizofanywa na jeshi hilo katika mji wa Dug Garir. Taarifa hiyo imeongeza kwamba makamanda wawili wa ngazi za juu wa genge hilo ni miongoni mwa magaidi walioangamizwa katika operesheni hiyo, na kusisitiza kuwa jeshi la Somalia limedhamiria kuendeleza operesheni zake dhidi ya wanamgambo hao. Haya yanajiri baada ya watu 7 wakiwemo wanajeshi wa serikali kuuawa katika mashambulizi mawili tofauti ya mabomu yanayoaminika kufanywa na kundi hilo la kigaidi huko kusini na katikati mwa Somalia Jumamosi jioni na mapema Jumapili. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab lenye mfungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda limehusika na mashambulizi mengi ndani ya Somalia na katika nchi jirani tangu mwaka 2007. Mumu Humu Afrika, raia wa Malawi wamepiga kura Jumanne tarehe 23 Juni mwaka 2020 katika marudio ya uchaguzi wa urais, miezi mitano baada ya mahakama ya katiba kufuta matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana. Rais Peter Mutharika awali alikuwa ametangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa mwezi Mei mwaka 2019 kwa ushindi mdogo wa asilimia 38.5, lakini upinzani ulipinga matokeo hayo mahakamani ukilalamikia wizi wa kura. Mutharika anakabiliana na mchungaji aliyegeuka kuwa mwanasiasa Lazarus Chakwera ambaye anashikilia bendera ya muungano wa upinzani. Uchaguzi unafanyika chini ya sheria mpya ambapo mshindi sasa atahitajika kupata wingi wa kura asilimia 51. Vyama vikuu vya upinzani sasa vimeungana na kumuunga mkono mgombea mmoja anayekabiliana na Rais Mutharika ambaye anagombea nafasi ya kuiongoza nchi hiyo kwa muhula wa pili. Hatimaye serikali ya Saudi Arabia imetangaza rasmi kwamba wageni kutoka nchi za nje hawataruhusiwa kutekeleza ibada ya hija mwaka huu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Hija na Umra ya Saudi Arabia imesema kwamba hija ya mwaka huu itashirikisha idadi ndogo mno ya mahujaji wa ndani ya nchi na wageni wachache tu wanaoishi nchini humo kutokana na kuendelea maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ambao bado hauna chanjo wala dawa. Mwezi Machi mwaka huu pia Saudi Arabia ilisimamisha ibada ya Umra kwa Waislamu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Uamuzi wa Saudia wa kusimamisha ibada ya hija mwaka huu umewavunja moyo mamilioni ya Waislamu kote ulimwenguni ambao huwekeza kwa miaka mingi kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo na kutimiza moja ya ibada muhimu za Kiislamu. Mwaka jana karibu Waislamu milioni 2.5 hivi walitekeleza ibada ya hija huko Saudi Arabia. Zaidi ya watu 161,000 wameambukizwa virusi vya korona nchini Saudi Arabia na 1307 miongoni mwao wameaga dunia. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.